Leo ninaenda kukuelezea with the details. I believe kuna watu kabla sijamaliza kuelezea hizi details watakuwa washachapika vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutana na some challenges za maswali, na kwa kuwa naonekanika kwenye TV, wacha niwajibu. Kuna mtu ameniambia, "Pastor, it is too much. Auoni unatisha watu." Eti mimi nakuja kukutisha hapa? Auoni unatisha watu kwa kuzielezea hizi spirit, hizi law with the details. Na mimi nikawajibu, sawa eh? Nikawaambia Yesu alisema mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru. If I will give you 10,000 and if I will not tell you the reason of me giving you 10,000, ndakuwa sijakusaidia. Nikikupa shilingi 10,000 na nisipokuambia sababu na nisipokuambia source ya kukupa shilingi 10,000, unaweza ukafikiri labda nililala tu nikaamka 10,000 kanidondokea wapi? Mkononi. Ninapozielezea hizi spirit, I don't create any fear. Sikutengenezei wewe hofu, bali ninapoelezea hii roho, kama hii roho iko ndani yako, kinachofanyika ndani ya nafsi yako ni ile roho inaanza kuwa na hofu na inaondoka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu I can come here, naweza nikaja hapa, I can come here na kusema you spirit of snake come out, kwa sababu nina voice of authority, kwa sababu Mungu amenipa mamlaka na amenipa mantle. Sawa eh? Spirit itaondoka, ila nikitaka nikusaidie wewe usiwe tegemeo katika ulimwengu wa roho, uweze kujua namna gani ya kushughulika na hiyo roho, lazima nikupe maarifa. Nikikupa maarifa yatakusaidia na utazidi kuwa huru kwenye maisha yako. Kwa hiyo nyinyi mmenisikia, eh? Natumaini mmenisikia huko alipo. Sawa eh? Listen. Kama napozungumza kwa habari ya nyoka, kuna wengine kama uko attack na hiyo nyoka, unajikuta sasa hata ukishika simu yako kukutana na picha ya nyoka, hofu inaanza. Hofu inaanza sio kwa sababu unamwogopa nyoka, kwa sababu tayari nyoka, kuna neno la Mungu ni taa lituangazialo. Kwa hiyo tayari neno la Mungu limeshaingia ndani yako. Kwa kama tayari limeshaingia ndani yako, tayari yule nyoka anaanza kupata nini? Hofu, ili atoke. Ikiwa kuna kitu kitakusaidia kwenye maisha yako ya kiroho, is for you kuwa na enough understand in your mind. Uelewa ni lazima uingie rohoni kwako na lazima uingie kwenye ufahamu wako. Uelewa ni lazima uelewe kiroho na kimwili pia uweze kuelewa, kwa sababu hatuishi kiroho tu, tunaishi na kimwili. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo na hata mimi najua napofundisha hapa napambana na vingi, sababu napambana na lijitu ambalo liko kwenye maisha yako ambalo halitaki wewe uelewe, lakini najua napambana pia na lishetani ambalo nalo pia halitaki wewe uelewe, lakini pia napambana na yule, ngoja nikuelezee hii. Kuna demonic, kuna demons na evil, sio? Kuna devil na evil, sio? Kuna devil na evil. Evil, sema evil. Muovu kazi yake ni kuja kuweka taratibu na mipango kwa ajili ya uharibifu na umauti. Devil kazi yake yeye ni kuja Kutekeleza zile taratibu na ile mipango ili kukamilisha uharibifu na umauti. Kwa kazi ya shetani ni kuja kukandamiza. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Mwambie jirani yako nilichosema. Mgeukie jirani yako. Eti nimesemaje? Eti nimesemaje?
Kazi ya shetani kuja kuangamiza.
Eti mwanangu nimesemaje?
Dadi ondoka.
Okay. Look at me. Niangalie mimi. Kuna evil na devil. Kuna muovu. Na nani Noeli? Kuna muovu na nani? Kuna muovu na uovu. Sio? Hebu elezea sana nilichosema mimi Noeli. Exactly.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu alikuwa anaelezea kwamba kuna uovu na muovu. Kazi ya muovu ni kuja kukamilisha ule utaratibu wa uovu ambao umewekwa kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo kuja na
Umeelezea kichuo kikuu sana. Okay. Come here, big man. Njoo. Njoo. Sawa. Njoo bwana mwenye mwili mdogo mdogo. Sawa. Sasa nisikize kwa makini, sawa? Nataka uelewe. Huyu Mungu amemuumba kwa mfano wake. Sawa? Na Mungu ameinstall program nyingi za baraka kwenye maisha yake. Mungu ameziingiza kwenye maisha yake. Si ndio? Lakini huyu, sawa? Huyu, hebu mkumbatie. Sawa. Ana afya. Unaitwa nani bwana?
Samson.
Wewe Mnyakyusa? Mnyakyusa?
Ndio.
Tununu. Okay, sasa huyu amembana hapa, sio? Sasa huyu ni mfano, sio? Huyu ni evil. Sawa? Huyu amekuja, sawa? Kuja kutengeneza plan, mipango na taratibu kwa ajili ya kuhakikisha huyu maisha yake yanaharibika na anabeba mauti. Sawa? Sasa huyu anayekuja kuweka mipango na taratibu ni anatengeneza njia. Anatengeneza nini? Njia. Sawa. Kwa hiyo hebu fanya biashara kumuita huyu. Muite. Wewe ndio unaitwa Mkuria bwana, wewe unaitwa. Unajua Wakuria wanapenda kuwa na authority, anafanya wewe unaitwa, hebu muite sasa. Njoo. Kwa hiyo akija huyu, sawa, akija huyu, huyu akija sasa, hebu mkabe sasa. Mkabe. Unaona? Kwa hiyo huyu alikuja, huyu ni masterminder. Alikuja kutengeneza nini? Taratibu na mipango. Sawa? Kumbuka tunazungumza kwa habari ya roho ya nyoka ambayo inazalishwa na matukio ambayo yalikwisha tendeka. Alafu hayo matukio yakabeba habari, taarifa yenye kuharibu majira ya maisha yako na mipango ambayo iko kwenye maisha yako. Sasa huyu nyoka anapokuja hapa, anakuja kumkaba nani? Lakini ili nyoka haje, sawa, ulihitajika kwanza Kwa Kiswahili nani hivyo? Muovu. Sawa, haje atengeneze nini? Kwa tunapozungumza kwa habari ya matukio ambayo yanazalisha roho, tumeanza kuzungumza na roho ambazo zina mamlaka, zina haki, zina uhalali. Kwa hiyo huyu nyoka anapokuja kumkaba huyu, jaribu kufurukuta. Kwa huyu hata akijaribu kufurukuta, bado ramani iliyochorwa ikampa huyu access, ikampa huyu njia. Huyu nyoka hajajitengenezea tu njia. Nyoka amekuta njia tayari imekwisha tengenezwa. Ndio maana hii roho ya nyoka mara nyingi kwenye maisha ya watu inajireveal, inajifunua. Nimesemaje? Inapenda kujifunua kwa njia ya lango lililokubwa, lango la taarifa. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo? Sasa roho ya huyo inakuja kwenye ibada, inakuta mtumishi anafundisha. Ndio maana watu wengi ambao tayari kuna mipango na taratibu, akija mtumishi aliyebeba majibu yake, ile roho kwa kuwa iliingia kwa kutengenezewa mipango, inaanza kuhakikisha haimpi yule mtu utulivu wa kukaa kwenye ibada. Amekaa kwenye ibada anaangalia muda. Amekaa kwenye ibada anaanza kuangalia mtumishi kachana nywele, hajachana nywele. Wewe umefuata kuchana nywele kwa mtumishi, umefuata neno. Amevaa socks, hajavaa socks, sijavaa. Hii roho inaweza ikakupeleka mahali alafu ikahakikisha unachokisikiliza ni habari mbaya kuhusu huyo mtumishi. Sasa ilivyo ni hivi, mtumishi wewe ndo unahitaji neema iliyoko ndani ya mtumishi ili wewe uweze kuwa huru. Hii roho itahakikisha inakuketisha mahali ambako kazi ya hilo eneo ni kupinga huduma ya kiroho ya mahali unapoenda na unamuona Mungu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Hii roho inaweza ikakuletea mtumishi usiku anakukaba. Kwa sababu gani? The evil and devil, they'll make sure wanakuondoa katika njia yako iliyobeba majibu yako. Ndio maana unaweza ukajiuliza, kwa nini hizi roho za falme na mamlaka huwaga zinashikilia watu kwa muda mrefu? Na watu wengi wanaofungwa na roho ya falme na mamlaka ya namna hii, siku zote wanajionaga wao wako salama, ila wenzao ndo wana shida. Wao wanasema tu nasubiria wakati wa Bwana. Na mimi nakuuliza, upi? Listen. Huwezi kupambana vita yoyote ya kiroho kama hauna maarifa ya kuishinda hiyo vita ya kiroho. Watu wengi wameshindwa kwenye vita za kiroho wakifikiri wana maarifa. Unajua, unaweza ukawa una silaha lakini na bado ukapigwa. Na kwa taarifa yako, watu wengi wenye silaha wakivamiwa ndio wanakuwa wa kwanza kufa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu gani? Kujihami. Nakumbuka siku moja mkakae, tuko mahali sasa, tupitie kahawa hapa, mambo ya kupenda kahawa haya. Tunashuka hivi, shughuli ikaanza, wazee wa kazi wakati Walikuwa wanaingia kuvamia hapo. Mimi utaratibu nikalala chini tu. Kichwa sikuinua. Nife niende wapi? Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Rusha nikarusha, nikalala chini. Kuna mmoja sasa tulikuwa naye, nafikiri alikuwa na hivi kwenye gari. Si akana jivuta aende kwenye gari. Kumwacha. Siku zote make sure vita yoyote kabla haujapambana icholee ramani. Ukishaicholea ramani, angalia nina maarifa. Hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kwenye vita yoyote, kwa sababu ufahamu siku zote wa kiroho waga hauanguki kwenye moyo wa mtu kwa bahati mbaya. Huja kwa sababu wakati huo unakuwa ni wakati wa huyo mtu kutoka. Majira hayo yanakuwa ni majira ya huyo mtu kuokolewa, kukombolewa kutoka kwenye hayo maeneo. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mwelezee mwenzako nilichosema sasa juu ya devil and evil. Mwelezee mwenzako. Yaani naweza nikanyanyua mtu yeyote tu nikamwambia nielezee. Sasa wewe unaonekana kwenye TV nchi nzima alafu unaonekana haujui. Yaani msogelee mwenzako. I want you to understand. Kwa vurugu inaenda kufanyika leo, nataka uelewe. Mgeukie mwenzako. Mgeukie mwenzako. Mnapenda maombi. Maombi without having understanding. Utaomba nini? Leo siku umelala labda. Okay. Alafu unaota nyoka anakutemea mate. Alafu unapiga simu ya anayekuombeaga labda. Alafu haipatikani. Utaombaje? Kama hujui position ya devil ni ipi, nafasi ya evil ni ipi, nafasi ya devil ni ipi, utapambana vipi? Sizungumzii makata hapa mimi. Makata atakunikoa tu anakimbia, sio? Nazungumzia kitu ambacho yamkini nyumbani kwenu hawakuwahi kukielewa kwa namna ambavyo utaelewa au tunakufundisha. Yamkini nyumbani kwenu wako waliojaribu kupambana nacho na wakashindwa. Nilishawahi kwenda kufanya mkutano kijijini, mahali ambayo ndio center ya nyoka, na nilipanga tufanye na muunganiko wa makanisa yote ya kiroho kwenye hilo eneo, lakini huwezi amini, wote waliogopa. Mchungaji mmoja tu anaitwa Jafet, anaitwa nani yule? Si Jafet. Yeye akaniambia nitakuunga mkono, lakini anafia kwa sababu lile eneo kwenye kile kijiji kuna muda ukifika watu hawapitaki kwenye hilo eneo, na kwa sababu inaaminika kuna kipindi watu walishawahi kupita wakapata ukichaa. Alafu mimi nimeenda kwenye hilo eneo, napofanya survey ya eneo la mkutano, Mungu ananiambia fanya hapa. Bad enough, Ndio kijiji baba yangu anakotokea. Ndio kijiji ambacho babu yangu alihama alafu akahamia kwenye hiko kijiji. Alafu na hilo eneo ndio center. Alafu angalia jinsi nyoka wanavyojua kujiposition. Pembeni kuna wanahitaji maeneo pa kuhifadhia mazao panaitwaje? Kuna maghala ya kuhifadhia tumbaku na pamba. Alafu nimetua pap, Mungu ananiambia pale. Ningekuwa sina ufahamu ningefanyaje? Siku ya kwanza ninaanza ule mkutano, watu hata 10 hatukufika. Na nishaji brand mhubiri wa kimataifa. Mimi nakwambiaga ukweli. Hizi picha ziko hata kwenye mapeji yangu nafikiri. Wangapi washa kuzikutaga? Niko nahubiri kwenye kidude hivi. Wangapi washa kuziona hizo picha? I have a history in my life. Na hii kazi ya kupiga kelele, shetani toka toka toka. I have the history. For the first time in my life. Yaani namwambia baba nenda kwenye mkutano, ananipigia kila saa baba yangu. Utaweza hapo? Huku nyumbani tumeshabishana sana. Na wito wa kwenda kwenye ule mkutano niliupata nikiwa namaliza ibada Mbezi kwa Yusufu kwenye kanisa moja hivi. Mungu ananiambia wiki hii nenda kijijini, kuna kitu tunakwenda kufanya. Kwa hiyo watu hawafiki 10. Nilipofika tu nimesema hapa naona manyoka yanazunguka hivi, nikasema nyoka anapita hivi. Niko na yule mchungaji, kwaya yake yenyewe imemsaliti, hawajaja. Kwaya haijaja. Sikiliza, nisikiza kwa makini. Taarifa iliyoko kwa wanazengo ni kwamba lile eneo kuna tukio lilitokea la mila na desturi, alafu wazee wa mila wakatoa taarifa juu ya lile eneo. Kwa hiyo kilichopo ndani yao ni hofu, lakini utawala ulioko kwenye lile eneo ni nyoka. Nyinyi mnaelewa, Wasukuma ni hodari wa kucheza ngoma ya nini? Ndio maana Wasukuma wakikufyatua wanakufyatua kweli kweli kwa mitego. Unaona? Kwa hiyo na wanasema wale wazee walisema ole wake aje mganga yoyote. Kwa hiyo bado kuna waganga walipelekwa kufanya mila, hapakuwezekana. Alafu mimi naambiwa sasa kafanye shughuli. Siku ya kwanza hawajafika hivi. Siku nikarudi kwenye lile eneo. Kitu cha kwanza, nyoka yoyote ni lazima umu-identify. Ni lazima ujue ni cluster ipi, ni tabaka lipi la nyoka. Huwezi kuamka tu ukasema nakemea nyoka, nao wanajiuliza yupi? Unajua hamna kitu kibaya kama kuomba maombi ya jumla jumla. Na wavivu wengi wanaombaga maombi ya. Kitu cha kwanza ambacho kilinisaidia ni kujua ni aina ipi ya nyoka ambaye ametawala kwenye hili eneo. Nilipojua ni aina gani ya nyoka, usiku ule niko katikati, sikujali watasema mimi na uganga au na uchawi. Nilikojali ni kazi ya Mungu kufanya kazi pale kwenye lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naenda kijijini kwetu kule. Ulizia jina langu tu. Sawa, ulizia nani? Utaambiwa tu. Sawa, eh? Watanizungumzia katika wema wa kile ambacho kimetendeka. Ni miaka mingi lakini kilitendeka, mkono wa Mungu ulionekanika na Mungu akajitwalia utukufu kwenye lile eneo mpaka kesho kutwa wanalitumia kwa ajili ya mikutano. Mpaka kesho kutwa wanalitumia kwa ajili ya. Sasa sikwambii nawe uende. You have to get the, lazima upate go ahead kwa nani? Kilichonisaidia ni kujua ni nyoka wa aina gani. Na mimi leo nakuelezea aina mojawapo wa nyoka ambaye waga anainuka kupitia matukio. Na sitaishia kukuelezea tu, bali tutaenda kumfyatua. Sawa. Ninachojaribu kukuelezea ni hiki. Kabla hujaingia kwenye mapambano yoyote, jua aina ya vita. Kama hauielewi, kaa tu kwenye toba. Utakapokaa tu kwenye toba, Mungu atakuelewesha hiyo ni vita ya namna gani. Mimi nakumbuka nikawa naenda kuhubiri redioni wilayani. Alafu pale wanasema watu piga simu, watu wanapiga simu. Wanasema mbona kwenye iko kijiji waga wainukagi watumishi? Naambia mimi ni mjukuu wa kwenye iko kijiji, nimeleta habari ya Yesu wa Nazareti. Hivi hivi vitu vingi vilitokea kwenye kile kijiji, vitu vingi vilitendeka kwenye kile kijiji. Kwa nini? Nilijua hapa nani aliyemtawala mkuu. Wewe ukiomba pashali pashali utapata majibu ambayo hayana ujazo, alafu baada ya muda watarudi kwako, wataendelea kukufyatua, kukupiga, utapigika, utapigika, utapigika. Mwisho wa siku utaona kumfuata Mungu hakuna faida. Mimi nakwambia duniani hakuna faida nyingine zaidi ya kumtafuta Mungu. Eti Buchwa, kuna faida nyingine zaidi ya kumtafuta Mungu? Eh? Siku ya kwanza Buchwa ananiona, alinipendea yeye akanitest. Pastor, sijai kujua kama kuna watumishi nao wanatembea kwa kudundika. Ni Buchwa bwana. Alikuwa amepigika huyu, alikuwa na viatu vyake pea moja tu vya Sebago. Si ndio Buchwa? Mimi sinaongea ukweli.
Kabisa.
Aya, nataka urudi darasani. Unajua ukifundisha mambo magumu alafu ukatumia sura ngumu, watu wanazidi kuchoka, sawa? Mungu leo anaenda kufanya transforming of our life. Aya, wiki iliyopita nilieleza kwa habari ya nyoka ambaye alimtokea mtu anayeitwa nani? Paulo, ambaye kabla huyu Paulo aliitwa nani? Aliitwa nani? Aliitwa nani? Aliitwa Sauli. Lakini kabla huyu Sauli alikuwa ni kuhani katika kiti cha madhabahu ambayo ilikuwa inamwelekeza yeye hauwe tu watumishi wa Mungu. Kazi aliyokuwa nayo ilikuwa ni auwe tu vya kimungu. Ndio kazi alikuwa nayo. Ndio kazi alikuwa nayo. Biblia inasema Mungu akamuita, alipomuita akaitika. Tukio likatengeneza habari ya ukombozi kwenye maisha yake. Lakini Biblia inasema akawa amesafiri kwenye melikebu. Ile melikebu ilipitia changamoto kubwa. Wangapi tusoma hiyo habari? Leo muda uniruhusu. Lakini kile chombo kilipitia changamoto nini? Kubwa. Na yeye ndio ambaye alihusika kuongea na watu gani? Na wale manahodha waliokuwa wanaendesha, lakini hawakumsikiliza. Lakini Mungu akamrescue na ile hali. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya 25 nafikiri ndio ile, mpaka mwishoni utaona namna ambavyo safari yake ilivyokuwa. Lakini kuna kitu ambacho Biblia haielezi, ya kwamba ule upepo uliosababisha merikebu ikapata tufani ni upepo wa namna gani? Leo nitakuelezea ulikuwa ni upepo uliosababishwa na kitu gani. Get me well. Biblia inazungumza ya kwamba huyu Paulo aliyekuwa anaitwa nani? Sauli. Anapanda melikebu. Maana yake anasafiri. Kumbuka kabla alikuwa anafanya kazi ya kuua. Mungu amemuita. Lakini kuna roho bado inamtesa. Na hilo inatafuta tukio ili iweze kujifunua. Nisikize kwa makini. Kuna roho za utawala ambazo waga zinasubiria tukio tu litokee ziweze kujizililisha. Ziweze kujizililisha. Mwambie jirani yako, ziweze kujizililisha. Kwa hiyo ukienda kusoma kwa muda wako utagundua walipokuwa kwenye merikebu upepo ulikuwa ni mkali, chombo kikapoteza mwelekeo, na hata manahodha na watu wengine walianza kuhisi wakasema sababu ni Paulo. Na mimi nakwambia leo ni kweli, sababu alikuwa ni Paulo. Waamini Noel. Sababu alikuwa nani? Alikuwa nani? Alikuwa nani? Angalia, chombo kinapitia tufani, melikebu. Alafu Paulo Mungu anamsaidia, anavuka ng'ambo. Anaenda kwenye kisiwa kinachoitwa kisiwa cha nini? Melita. Kilichosababisha chombo kupitia ile dhoruba ilikuwa ni roho ya nyoka inayoitwa Lewiathani. Ni hivi, le wi a thani. Kutamka sasa hawa. Sasa huyu nyoka ni nyoka ambaye siku zote hutokea kupitia tukio. Na huyu nyoka huja kuharibu cha kimungu kilichopo ndani ya mtu. Huyu nyoka huja kuharibu cha kimungu kilichopo ndani ya mtu. Huyu Paulo, miujiza imetendeka, anasafiri kupeleka vya kimungu ng'ambo nyingine, anapanda chombo. Ni sawa na wewe unafanya kazi uko chomboni, unafanya biashara uko chomboni, unapata uzao uko chomboni. Kwa hiyo akiwa yuko kwenye chombo, hilo inatengeneza upepo, hilo inatengeneza dhoruba, lakini asilimia kadhaa zinamlinda Paulo. Ni sawa na wewe katikati ya kila dhoruba kwenye maisha yako, bado kuna asilimia kadhaa ambazo Mungu alisema liwalo na liwe nitamlinda. Liwalo na liwe nitamlinda. Liwalo na liwe nitamlinda. Liwalo na liwe nitamlinda. Ndio maana ukiona Mungu anaruhusu upitie dhoruba, dhoruba ambayo wengine iliwaua, kwa sababu wako waliopanda merikebu na Paulo walikufa kwa sababu ya ile dhoruba, lakini Paulo alibaki anaishi mpaka leo, mpaka kesho. Tumemsoma kwenye Biblia. Wengine habari zao zinasema walikufa na kazi yao ikaishia hapo. Ukiona Mungu anakulinda mpaka leo, jua bado ana kazi na wewe. Haijalishi dhoruba ni kubwa kwa namna gani, haijalishi dhoruba imeondoa wengine, lakini amekutunza wewe, bado ana kazi na wewe in the mighty name of Jesus. Tell your neighbor, mwambie God is still at work. Mwambie Mungu bado yuko kazini, ana haja na mimi. So Biblia inasema walipanda wengi kwenye merikebu, wako dhoruba iliyowaondoa.
Unaweza ukafikiri wewe dhoruba yako inakuondoa, kumbe Mungu atahakikisha anaacha hata 0.0005 ili tu azibadilishe ziwe 100% siku moja. Biblia yangu inaniambia Paul akajikuta yuko kisiwa cha Melita. Alipojikuta yuko kisiwa cha Melita, akawa anakusanya kuni. Akawa anakusanya kuni. Kumbuka kuna tukio kwenye bahari. Lile tukio lilitengeneza utawala wa yule nyoka kujidhihirisha. Lakini yule nyoka si kwamba hakuwepo kwenye maisha ya Paulo. Yule nyoka alikuwepo kwenye maisha ya Paulo. Alikuwa anasubiria saa wa mpango wa Mungu kwenye maisha ya Paulo ili haweze kuvuruga majira ambayo Mungu amempa Paulo. Maisha ya mwanadamu yanasimamiwa na mpango wa Mungu na majira. Mimi na miaka sasa na kitu, nikifika miaka 70 inawezekana naweza nikawa na nguvu za kimwili, lakini si za namna hii maybe, lakini Mungu anipe heri. Hata nikifikisha miaka 80 niwe na dunda tu ta ta ta, niwe salama. Nife niende wapi? Nife niende? Yaani ninavyotamka hivi maana yake kwenye ulimwengu wa roho walionitengenezea mauti kabla wakati wenyewe wanaogopa. Jitamkie yaliyo mema, sawa? Ninachozungumza, kuna miaka nitafika 100, yamkini naweza nikawa sina uwezo wa kufanya hizi vurugu. Neema ipo, nitatamka vitu vitafanyika, lakini yamkini kwa sababu mwisho wa siku ni mwili, sawa? Sasa kuna vitu ambavyo lazima vitendeke kupitia utumishi wangu ndani ya majira haya, ndani ya majira haya, ndani ya wakati huu, lazima vitendeke na vizaliwe. Na wewe kuna vitu lazima vitendeke ndani ya majira haya. Leo una umri wewe wa kusafiri mpaka Brazil, Australia, nchi iliyo mbali. Ni majira haya, bado una nguvu ya kukaa kwenye ndege kwa muda mrefu. Sasa huja usafiri una miaka 80 unaenda kusumbua watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paul alikuwa anaua watu. Roho ya nyoka ilipata haki. Lakini hii roho ya nyoka ikamwacha akatenda kazi, lakini ikaenda kumzuia akiwa Mungu alipokuwa anataka kutransform maisha yake kwa kiwango cha hali ya juu. Huku katika kiwango cha kawaida hii roho haikuweza kuinuka, ikajionesha dhahiri na shaili. Lakini alipokuwa anaenda ng'ambo nyingine, hii roho ambayo inazaliwa na matukio siku zote waga haipendi watu wahame kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Ukitaka kujua wanaokuzunguka wana roho ya Lewiathani, wana roho ya nyoka, ona wanapopata taarifa zako ya kwamba umeenda kiwango kingine. Nirudie tena, ukitaka kujua society yako ina roho ya Mungu au roho ya kuzongazonga maisha yako, ni siku taarifa njema inapotengenezwa kwenye maisha yako. Taarifa yoyote iliyo njema kwenye maisha ya mtu inatengenezwa. Narudia, taarifa yoyote iliyo njema kwenye maisha ya mtu inatengenezwa. Na gharama ya taarifa kutengenezwa, shule ya gharama ya maisha ya mtu kutengenezwa, imejaa chuki za watu, imejaa wivu wa watu, imejaa kufedheheshwa, imejaa kuaibishwa, imejaa uharibifu ambao watu wanaotengeneza, imejaa mauti ambayo watu wanajiaminisha ya kwamba wakikumaliza ukafa watakuwa wamefuta kila kitu chako kilichochema. Ndio maana taarifa njema inaposikika, watu wanaokuwa kinyume ni lazima utawakuta ndani yao kuna wivu, ndani yao walifikiria fedheha kwako, ndani yao walifikiria uharibifu kwako. Ndio maana unapokuwa unafurahia taarifa yako njema, Hakikisha unajifurahisha vya kutosha. Kikubwa tu usimtende Mungu dhambi. Yaani kama taarifa yako wewe njema ni kwenda kutengeneza kucha siku nzima, nenda katengeneze kucha siku nzima. Kwa sababu hakikisha katika taarifa njema unafurahia hali ulionayo, kwa sababu hakuna siku utakayokuwa na furaha ukiwa na vingi. Kila unachokipata kina changamoto yake. Kila ulichokipata kina mitihani yake. Ndio maana ni lazima uiambie moyo wako unahitaji unconditional love. Wewe kama unasubiria uwe na bilioni ndio ununue perfume ya dola 800, utachelewa. Kama unasubiria uwe na milioni 100 ndio usafiri kwenda Dubai mapumziko, utachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasubiria uhamishe mtu Masaki ndio ujenge, utachelewa. Furahia maisha katika kiwango ulicho nacho. Nimesemaje? Furahia? Furahia maisha. Unajua kuna siku moja I was passing somewhere, nikaona watoto wanacheza kwenye mvua. Wanafurahia mvua, wanacheza kwenye mvua. We mwingine kwa kiwango chako cha maisha, ukikuta wanacheza kwenye mvua utafoka. Unaanza kufikiria risk. Risk ya wao kuumwa, risk sio ya kuumwa kifua, kukohoa. Lakini yeye ambaye anaishi katika mazingira ambayo hata akila mchanga, akila kitumbua kilichoanguka, hafikirii hiyo riski. Sio kwamba hiyo riski haipo, bali yuko kwenye kiwango kile, anafurahia katika kile kiwango. Kwa hiyo Paul yuko kwenye kiwango cha kuhamishwa, na anachokifurahia kwa wakati huo ni kile kiwango kilichopo ndani yake. Lakini katika ulimwengu wa roho, mashambulizi alionayo ni ya yeye kutokufika, kwa sababu wanajua akishafika anachomoka. Ndio maana kuna watu wengine ishu kwao, adui anajua huyu akishika milioni 100 simshiki tena. Kwa anachohakikisha ni kuhakikisha anakuzuia usifike pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Paulo anazuiliwa asifike. Melikebu inavurugwa, lakini aliyekuwa anavuruga melikebu ni roho ya nyoka inayoitwa Lewiathani. Lewiathani, sijui Lewiathani. Paul anapofika anakusanya kuni. Anapokusanya zile kuni anatengeneza joto. Alafu watu wanaotakiwa wasikie kwa habari ya Yesu ili wafunguliwe ni watu ambao wamemzunguka. Alafu watu hao hao wanamuona nyoka akiwa kwenye mkono wake. Watu hao hao wanasema akosi mtu huyu kuwa muuaji. Swali nalokuuliza, kwa nini nyoka alitokea Paul akiwa na wateja wake wa imani? Kwa sababu wale waliokuwa wamemzunguka Paul, wale walikuwa ndio wateja wake wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka alitokea amfedheshe, amuaibishe, amsikitishe, afanye uharibifu na achilie mauti. Sasa nisikilize kwa makini. Noeli, nisomee. Nitakimbia haraka haraka. Nisomee Isaya 27 mstari wa kwanza. Lewiathani. Nisomee.
Kitabu cha Isaya mlango 27 mstari wa kwanza. Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiathani, nyoka yule mwepesi, na Lewiathani, nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini.
Okay. Biblia inasema Katika siku hiyo, sema katika siku hii ya leo, Biblia inasema Mungu atamwadhibu. Au maandiko yanasemaje? Mungu atamuadhibu nyoka yule. Nani? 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 Nyoka yule ambaye yeye huzonga zonga. Yeye hufanyaje? Kumbuka Paulo kwenye Matendo ya Mitume, yule nyoka alifanyaje kwa Paulo? Alifanyaje? Alifanyaje? Alimzonga zonga. Na alipomzonga zonga, wale watu wakasema hakosi mtu huyu kuwa muuaji. Kwa nini wanamfanyia accusation? Kwa nini wana raise claim? Kwa nini hauwezi ukamstaki mtu kama hakuna madai? Kwa hiyo wao walichokuwa wanakifanya wale wenyeji wa kisiwa cha Melita, walikuwa wanatengeneza mashtaka kinyume na Paulo. Roho ya nyoka huhakikisha huyu Lewiathani inatengeneza mashtaka yenye madai. Ninapozungumza kwa habari ya mashtaka, inatengeneza sababu yenye uhalali. Yaani kama ni kufilisika, inakutengenezea sababu ambayo inaonesha kabisa wewe umefilisika. Na wakati mwingine wanaweza wakatengeneza sababu ambayo haina sababu ndani yake. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Look at me, nisikilize mimi. Sawa? Hii roho inakuja kuzonga zonga. Maana yake is among the spirit of snake ambayo inakuja kufanya covering. Njoo mkuria wangu. Huyu ndo nani sasa? Nyosha mkono wako wa kushoto, ule wa hela. Huyu ndo nani sasa? Lewiathani. Sawa eh? Kwa hiyo anapanda hivi. Najua hivi utakumbuka vizuri, sio? Haya. Ana search hapa. Sawa. Anapokuja hapa anamzonga zonga. Anafanyaje? Maana yake hii ni nini? This is a covering. Ni anafunika. Anajaladia. Anafanyaje? Kwa hiyo anajaladia. Wakati anajaladia, walioko pembeni nao wanasema hakosi mtu huyu kuwa muuaji. Hakosi mtu huyu kuwa nani? Huyo ni nani nayemwelezea hapa? Paulo. Kwamba hakosi Paulo kuwa nani? Kwa nini wanasema hakosi kuwa muuaji? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, sheria mojawapo wa huyu nyoka kutokea, huyu nyoka hutokea siku zote panapokuwa pana mashtaka, tena mashtaka yanayohusu damu. Twende kwa makini. Mashtaka yanayohusu damu maana yake ni nyoka ambaye kama huja kwa sababu ya mashtaka yanayohusu damu, kwenye ulimwengu wa roho tunapozungumza kwa habari ya damu, tunazungumza kwa habari ya uhai. Sasa kama karabashandaradaya sata, kama huyu nyoka amekuja kwa sababu kuna madai, maana yake amekuja kufanya covering. Watu wanaoteswa na Lewiathani ni watu ambao maisha yao yanakuwa yamefunikwa na vitu. Ni watu ambao vile vitu vilivyowafunika ndivyo ambavyo watu wanavitafsiri kwenye maisha yao. Yaani watu wanatafsiri juu ya umaskini wako, watu wanatafsiri juu ya anti-marriage spirit, watu wanatafsiri juu ya wewe kupoteza fursa, watu wanatafsiri juu ya shida ulizonazo. Watu hawakutafsiri wewe, hawatafsiri hazina ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako. Na siku zote watu wakianza kutafsiri, kinachoonekana Nje kimekufunika. Wanaacha kutafsiri hazina iliyoko ndani yako kwa lugha nyingine, wanakutengenezea mazingira. Wanapotafsiri maana yake wanasemesha mazingira ya kwamba mazingira huyu mumfahamu kwa roho ya umaskini. Do you understand what I mean? Nataka unielewe. Nataka unielewe. Nataka unielewe. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama watu wakakutafsiri katika jalada na wasikutafsiri katika undani wako. Sawa? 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 Sikiliza. Mimi mfano na rafiki yangu mmoja. Huyo hata nikimtambulisha mahali nasemaga huyu ni mndani wangu. Kwa nini nasemaga huyu ni mndani wangu? Is among the person ambaye amefanikiwa kunifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Anifahamu katika jalada, anafahamu katika hazina ambayo Mwenyezi Mungu ameiwekeza ndani. Maisha yetu, kuna saa tunafika kwenye mazingira, mazingira hayatupi ajira. Kuna saa tunafika kwenye mazingira, mazingira hayatupi mtaji wa biashara. Kuna saa tunafika kwenye mazingira, mazingira hayatupi assignment ya ndoa. Kuna saa tunafika kwenye mazingira, mazingira hayatupi kujenga nyumba. Mazingira hayatupi kununua magari. Mazingira hayatupi breakthrough, hayatupi upenyo. Kwa nini mazingira yanagoma? Kwa sababu kuna tafsiri ya yule nyoka aliyekufunika, ya yule nyoka aliyekuzongazonga. Hii mnanielewa? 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 Nimekwambia kijijini kwetu tafsiri ambayo ilikuwepo kwenye kile kiwanja ni tafsiri ya wale nyoka waliokuwa wanazongazonga lile eneo. Huyu Paulo akiwa anaitwa Sauli alikuwa anaenda kuua watu. Wakati mwingine asipoenda yeye kuua, alikuwa anatoa amri. Watu wakienda kuua, walikuwa wakirudi wanavua mavazi yao, wanayakabidhi kwenye miguu yake, ishara ya kwamba adhabu ya kuua haiko kwetu, madai ya kuua hayako kwetu, yako juu yako. Huyu nyoka hivi. Okay, huyu nyoka akikuzongazonga na roho ya kukataliwa, kila mahali utaenda utakataliwa. Kama ni ofisini utasema basi akija bosi mwingine atanipa kibali. Anakuja bosi mwingine, unapata kibali kimoja tu cha kupewa makazi mengi mengi, lakini mshahara hauongezeki. Hakuna kinachobadilika. Kama ni kwenye kujenga, basi watahakikisha. Zamani ulikuwa ukienda kununua kiwanja unadhulumiwa, basi watahakikisha unaenda kununua kiwanja mahali ambako hapaeleweki. Yaani hata ukinunua paso haifiki. Sawa? Sawa. Yaani hata makazi ya serikali wakija kupima wanashindwa kusema hapa njia tunaiweka wapi. Maana yake ni nini? Kuna tafsiri ambayo wanaiweka kupitia nini? Huyu nyoka. Kumbuka nyoka amemfunika nani? Amemfunika nani? Amemfunika nani? Amemfunika nani? Lakini pia tuliposoma panasema huyu nyoka Lewiathani yeye huzongazonga. Yeye hufanyaje? Na mimi nakwambia kuzongazonga ni kufunika kwa ufunuo nilionao. Kuzongazonga ni kufanyaje? Kufunika. Kwa hiyo huyu Paulo, fikiria, watu wote kwenye lile eneo hawakuwa na maarifa ya kwamba kwa baridi liliyoko mahali hapa lazima nitengeneze mazingira, lazima nihakikishe naweka joto. Kuna watu Mungu amewapa neema ya kwenda mahali na ukaona tatizo liko wapi, alafu Mungu anakupa ufunuo wa kutatua tatizo. Unapoanza kutatua tatizo, ndipo huyu nyoka anajifunua kwenye maisha yako. Na nakwambia utaondoka, utarudi nyumbani kwako with the testimony in the mighty name of Jesus.
Sasa mkiona nyoka anapiga piga kelele nyinyi msiangalie, nisikilize mimi, maana wewe pia unaye anatakiwa atoke. Bwana Yesu asifiwe. Ona, unaweza ukaenda kwenye interview, ukafika kwenye mazingira ya interview, vitu vyote unavyoulizwa unavyo, lakini kwa sababu nyoka amekuzongazonga, huyu nyoka atahakikisha anakuondolea ujasiri kwenye ile interview. Alafu unapotoka kwenye interview unasema mbona nilisahau pointi hii, mbona nilisahau pointi hii. Mpelekeni kule. Ana tabia ya huyu nyoka anaitwa Lewiathani. Umuondolea mtu focus. Ona focus yako yote imehamia kule. Do you love me? Mimi ningefundishwa mambo haya kwa juhudi ambazo ninazo kwa huyu Mungu miaka ile, sijui ninge, namshukuru Mungu tu, kwa sababu hakuna kitu kinachotesa kama ukwame mahali na hauna maarifa. Hakuna kitu kinachotesa kwenye maisha ya kiroho kama ukwame mahali. Na ikiwa kuna kitu ambacho adui amekifunga kwa watu siku hizi, ni watu kupotezea umaana wa ukombozi kwenye maisha yao. Hakuna neema ya Mungu kama hakuna ukombozi. Hilo nakataa kabisa. Hakuna neema ya Kristo kujifunua kwenye maisha ya watu kama hauna ukombozi. Ndio maana Mungu akataka mkomboe Paulo, kwamba Paulo, kwako nimekupa neema, lakini bado kuna madai ya nyoka. Wangapi wanaelewa mpaka hapa? Wangapi wanaelewa mpaka hapa? Nyoka amemzonga zonga. Usiombe uende kwenye ofisi ambayo nyoka amezonga zonga kuanzia mkurugenzi. Hawatakuelewa. Nilienda kuhubiri mahali fulani. Nimefika tu darasa nilopewa ofisini na mchungaji, mimi leo naenda kwenye kanisa la mtaa, utabaki na mwinjilisti. Wewe watamkia tu baraka. Sasa mimi najiuliza, nitetee uhusiano wangu na huyu mchungaji aniite tena, au nitetee ajira yangu nilopewa na Mungu? Wewe ungefanyaje? Na mimi nichezee kote, lakini sio kwenye mambo yangu na Mungu. Sababu na agano langu na najua nimeliwekaje. Najua mimi mateso yangu, najua mimi dhiki yangu, ambapo Mungu kote alinipitisha kunijengea misuli. Sasa nikacheki, nikasema huu salika kuna jalada lipo. Nikapiga mahesabu kumcheki mwinjilisti, anapenda revival, anapenda uamsho, ila hana mbinu za uamsho. Nikasema si nimeitwa tu, si ndio? Je, kama kuna mtu anatakiwa apone, mimi nitafanyaje? Nikachapa injili. Na Mungu sio John Sembatwa. Mungu ni Mungu. When I was preaching, mapepo yalilipuka kuanzia kanisani mpaka Sunday school kwa watoto. Kwa hiyo wakati na meza nilijua hapa sitaalikwa, na kweli toka nimetoka pale sikualikwa, na mwinjilisti naye akahami. Do you think yule pastor aliweza tena kunizungumzia mimi vizuri? Nini? Kuna jalada lilikuwepo kwenye lile eneo, na lile jalada kazi yake ni kuzuia vya kimungu. Vurugu ya huyu nyoka ni kuzuia vya kimungu. Ndio maana leo wewe hautaomba, itakuwa ni mimi niliyepewa upanga na Mungu leo. Maana ni amenipa upanga, amenipa upanga. Itakuwa ni jukumu langu mimi tu kumuita na kumkatakata, na wewe kuondoka nyumbani ukiwa mwepesi, kuondoka kurudi kwenu ukiwa una uzima wako, in the mighty name of Jesus Christ. Naweka mzigo kwanza mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaenda mahali Ukasema hili eneo nimelipenda, wacha nijenge nyumba ya ndoto yangu. Kumbe nyumbani kwenu liko nyoka lenye madai lisiloruhusu watu mjenge nyumba zenye kueleweka. Kwa hiyo utashangaa unapoanza tu kujenga, kama ni mama umemshauri mume wako, ndipo mume mnagombana, hata shilingi 10 tena nyumbani hareti. Kama ni kijana, watahakikisha wanakupeleka kwa nyoka mwenzako, kwa aliyebeba roho ya madai. Unafika unamwambia nataka nikuoe, yeye haoni uthamani wa wewe kumwambia unataka ufanyaje. Kwa hiyo lile roho ya anti-marriage ya kutokuolewa inahakikisha namtengenezea hali mtu mmoja anakuwa na uzito. Bwana Yesu asifiwe. Tunajiuliza mbona hawa uchumba wao ni wa muda mrefu? Tunajiuliza mbona hakuna kinachozaliwa? Kumbe hii roho imejificha, na wote mnajikuta maombi mnapiga piga kweli kweli. Au unajikuta we binti you are so innocent. Hii roho inakupa kijana mlevi, unasema tukioana nitambadilisha. Sikiliza, hakuna mwanadamu anaweza kubadilisha zaidi ya Mungu aliye hai. Haleluya. Hii roho itahakikisha unaenda kufunga mzigo China, lakini itahakikisha siku natoa ule mzigo, zuio unalokutana nalo la TRA, zuio la TPA, unaambiwa kodi yake ni hii, wanakuonesha. Kumbe nyoka ulipokuwa China alikuzongazonga, alikuonyesha faida kubwa, kumbe katika ule mzigo hakuna faida kubwa, unakuwa umepoteza. Hii roho ya kuzongazonga huhakikisha inakutengenezea cycle ya watu ambao na wao pia wamezongwazongwa. Fikiria huyu Paulo anatengeneza joto kwenye lile eneo, alafu nyoka anapomzongazonga wote wanakaa pembeni. Hii ni ile hali unakutana na vita, alafu watu wote uliokuwa nao wanakaa pembeni. Unasema mbona nilikuwa nao wakati wote? Sikiliza, leo nimepewa upanga, kazi yangu ni moja, kuondoa nyoka anayeitwa Lewiathani. Sina mashaka na huyu Mungu, sina mashaka na huyu Mungu. Nilimuona miaka mingi iliyopita akiniondolea Lewiathani. The same grace, the same grace I have, the same grace will take it out, will take him out, will take him out in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Sikuzungumzilii tu nadharia. Mimi sifundishagi nadharia, nafundisha field, nafundisha kitu ambacho nimekiexperience, nafundisha kitu ambacho nimemwona Mungu akikifanya. Hii roho ya nyoka inaweza ikakutengenezea faida na muda huo huo ikakupa hasara. Roho ya nyoka inaweza ikakupa ukalipwa mshahara milioni 10, lakini mpaka mwezi unaisha haujui hela imeishaje. Na kuna mtu analipwa milioni 1, ana kiwanja na anajenga. Wewe unalipwa nyingi lakini hakuna maendeleo. Kwa nini? Ni roho ambayo hairuhusu maendeleo, ni roho ambayo hairuhusu mtu ahame kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Lakini leo sina maneno mengi, nimepewa upanga, nimepewa upanga, nimepewa upanga, nimepewa upanga wa kushughulika na nyoka anayeitwa Rweha. My God, my Jesus, my God. Maandiko anasema yeye anayezongazonga, yeye atokaye baharini, yeye atokaye baharini. Huyu ni nyoka anayekaa kwenye bahari. Huyu ni nyoka anayekaa kwenye bahari. Huyu ni nyoka anayekaa kwenye bahari. Maana yake ufalme wake unatokea baharini. Ufalme wake unatokea baharini. Huyu ni nyoka ambaye anatokea kwenye bahari. Ndio maana alitokea kwa Paulo.
Paulo akiwa anatoka kwenye kisiwa. Tunapozungumzia kisiwa, ni lazima kiwe kinazungukwa na maji, lazima kiwe kinazungukwa na bahari. Ndipo nyoka alipotokea. Oh, I'm here tonight. Usiku wa leo nina upanga. Usiku wa leo nina upanga. Usiku wa leo nina upanga. Sikiliza, huyu nyoka ndiyo nyoka ambaye Yesu akiwa kwenye boti, nyoka alitokea. Chombo alichopanda Yesu akiwa na wanafunzi wake kikaanza kupigwa na upepo. Kilipoanza kupigwa na upepo, maji yakaingia kwenye chombo. Wanafunzi wakamuita Yesu kwa mara ya kwanza, Yesu hakuitika. Wakamuita kwa mara ya pili, Yesu hakuitika. My Bible is telling me very clear. Biblia yangu inaniambia kwa wazi kabisa pasipo shaka, inaniambia dhahiri shahiri ya kwamba mara ya tatu, Biblia King James Version inasema waliita master for the first time, wakamuita master for the second time. Walipomuita master mara ya tatu, Yesu aliponyanyuka alijua hii ni roho ya nyoka inataka ituharibie, ituue ndani ya haya maji ili tusivuke kwenda kufanya miujiza ng'ambo. Kwa hiyo Yesu aliponyanyuka alizungumza na mazingira, alizungumza na mazingira. Hii ni roho inayotesa mazingira yetu, lakini leo nimetumwa nikiwa na upanga, nikiwa na upanga, nikiwa na upanga. I don't care mazingira yanakukataa kwa namna gani. I don't care ukitaka kuvuka mazingira yanakukwamisha kwa namna gani. I don't care mazingira yamekugomea. I don't care mazingira yamekukataa. I don't care mazingira yamefanya nini. Yesu alipoamka alinyosha mkono, bahari ikamtii, upepo ukanyamaza. Na leo nitanyosha mkono wangu kama nilivyonyosha muda huu mahali hapa, na naita kila roho ya nyoka anayeitwa Lewiathani akimbie mara moja. Manyoka yanayoitwa Lewiathani, yale manyoka yanayoitwa Lewiathani yaliyokufunika, yaliyokufunika, lazima yaondoke leo, lazima yaondoke leo, lazima yaondoke leo, in the mighty name of Jesus. Hii ni roho inayosema na mazingira. Kuna watu mazingira yamewakataa. Kuna watu mazingira yanawakataa. As I speak right now, ninaona kwenye ulimwengu wa roho nyoka wanashindana, nyoka wanashindana, nyoka wanashindana, nyoka wanashindana. Ndio maana hata wakati nafundisha, kuna watu yule nyoka aliyekaa kwenye mikono yako, umeanza kuhisi mikono inapoteza ganzi, mikono inapata shida. Na kama dakika 30 za kushughulika na huyo nyoka, na kama dakika 30 za kushughulika na huyo nyoka. Sina mashaka na huyu Mungu, sina mashaka na huyu Mungu. Baba, asante kwa kuniamini. Baba, asante kwa kunikirimia. Baba, asante kwa kunipitisha kwenye field work. Asante kwa kunipitisha kwenye field work. Asante kwa kunipitisha katika njia ulionipitisha. Asante kwa ajili ya jioni hii ya leo. Mbele ya kiti chako cha rehema nimekuja nikiwa nimeleta kusanyiko lote hili lilioko mahali hapa, kusanyiko lolinunua kwa damu ya thamani, kusanyiko lolitafuta kwa damu ya thamani, kusanyiko lolinunua kwa damu ya thamani, kusanyiko lolinunua kwa damu ya thamani. Mungu, I know very well ya kwamba hii roho ya nyoka siku zote zina madai. Mungu, I know very well ya kwamba hii roho ya nyoka siku zote ina madai, siku zote ina madai, siku zote ina madai, siku zote ina madai, siku zote ina madai. Hii roho ya nyoka siku zote ina madai. Na mimi nasogea mbele ya kiti chako cha rehema, moyo wangu ukiwa umepondeka, ijapokuwa uovu wetu huu mwekundu kama damu, lakini utuoshe kwa hisopo, tuwe wekundu kuliko theluji, tuwe wekundu kuliko theluji. Baba, tuoshe, ijapokuwa dhambi zetu tumekuwa sisi ni wekundu kama damu, tuoshe tuwe weupe kuliko theluji. Iachilie damu yako ya rehema katika awamu ya kwanza ya maombi Haya nyoka, iachilie damu yako ya rehema, iachilie damu yako ya rehema. Hii damu ipite kuanzia kwenye miguu yao mpaka kwenye utosi, kwenye miguu yao mpaka kwenye utosi, kwenye miguu yao mpaka kwenye utosi. Hii damu ya rehema ipite leo kwenye miguu yao, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Damu ya rehema ipite, damu ya rehema ipite, damu ya rehema ipite, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ipite leo kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, juu ya wazaliwa wa mwisho, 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 lakini waliobeba kusudi la kimungu la kuhamisha maisha wao, wazaliwa wa mwisho waliobeba kusudi, waliobeba kusudi, waliobeba kusudi, waliobeba kusudi. E Mungu liye hai, hii ni toba, hii ni toba, hii ni toba, hii ni toba, hii ni toba ninayotubu mimi niliye kuhani, maana ibada zote zenye uhalali zilifanyika chini ya makuhani, ibada zote zenye uhalali zilifanyika chini ya makuhani. Nami naomba toba, e Mungu, naomba toba mpaka nisikie ndani yangu naniambia tayari na wahamisha, tayari shika upanga, tayari shika upanga. Baba, ninatubu mbele ya uso wako, ninakusihi katikati ya ghadhabu, kumbuka damu ya rehema. Katikati ya ghadhabu, kumbuka nguvu ya rehema. Katikati ya ghadhabu, kumbuka nguvu ya rehema. Katikati ya ghadhabu, katikati ya ghadhabu, katikati ya ghadhabu, kumbuka neema ya wokovu, kumbuka neema ya wokovu, kumbuka neema ya wokovu, kumbuka neema ya wokovu, kumbuka neema ya wokovu iliyosababisha tukahesabiwa haki. Ni kweli haki hatuna, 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 ni kweli haki hatuna juu ya wazaliwa wa kwanza. Ni kweli haki haipo juu ya wazaliwa wa kwanza, ni kweli haki haipo. Katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema kwa damu ya Yesu. Tulia tu kimya. Tayari nishamuomba, ameniambia anapita hapo hapo kwenye viti. Ninaona watu 30. Ninaona watu 30. Kila wakijenga vitu havijengeki kwenye maisha yao. Katika hao watu 30 kuna watu 7 ishu ipo kwa waume zao walikoolewa, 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 walikoolewa. Kuna hiyo challenge ya nyoka, kuna hiyo challenge ya nyoka, kuna hiyo challenge ya nyoka. Katika hawa watu 30, watu 7 kule walikoolewa kuna hiyo challenge ya yule Lewiathani, kuna challenge ya yule Lewiathani. Lakini katika hao watu 7 kuna wengine tena kule ambako mama zao wao hawajazaliwa ndani ya ndoa, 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 na walikataliwa mimba zilipotungwa, walikataliwa mimba zilipotungwa. Na kilichotengeneza hayo mazingira ni huyo nyoka anaitwa Lewiathani, aliyewatengeneza hiyo covering, aliyewatengenezea hiyo covering, aliyewatengenezea hiyo covering ni huyo nyoka anaitwa Lewiathani, aliyewatengenezea hiyo covering, huyo covering. Kuna watu 15 ndio hao nawataka. Awamu ya kwanza ndio hao 15. Awamu ya kwanza ndio hao, ndio hao, ndio hao. Nasikia jina Elizabeth, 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 nasikia jina Elizabeth, nasikia jina Carolina, Carolina, Carolina. Huyo nyoka na madai. Nasikia jina Mariamu, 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 Mariamu. Hayo majina nayasikia. Mwingine ana jina la Kiislamu anaitwa Zaituni, Zaituni, Zaituni. Huyo nyoka aliyekaa kwenye maisha ya bibi yako ndio amekaa kwenye kifua chako, ndio amekaa kwenye kifua chako, ndio amekaa kwenye kifua chako, ndio amekaa kwenye kifua chako. Hakikisha umefunika macho yako. Kuna mtu nyoka katika watu 30 watafuta. Kuna mtu nyoka amekaa kwenye sikio lake la kushoto. Nyoka anachokifanya ni anafunga taarifa za baraka za uchumi za huyo mtu. Ndio maana huyo nyoka amekaa kwenye sikio lake la kushoto. Amekaa kwenye sikio lake la kushoto. Hawa watu wako ndani ya watu 30. As I speak right now, huyo nyoka amekaa kwenye sikio, kwenye sikio. Taarifa zimezuiliwa. Taarifa za uchumi wako, taarifa za ndoa, taarifa za ndoa, taarifa za kazi, taarifa za biashara, taarifa zimezuiliwa, taarifa zimezuiliwa. You anti-marriage, you anti-marriage. Wewe nyoka, nyoka unakaa kwenye kifua na unakaa kwenye sikio, ambaye hautaki aingie kwenye ndoa, hautaki aingie kwenye ndoa, hautaki aingie kwenye ndoa, hautaki aingie kwenye ndoa. You spirit of snake, you spirit of snake, you waliopewa majina kwenye maisha yao, majina waliopewa baada ya kuzaliwa, lakini wamelisishwa hayo majina, na hayo majina yaliletwa kupitia matukio. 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 You spirit of snake, you spirit of snake, unaye operate kupitia majina, unaye operate kupitia majina, unaye operate kupitia majina, unaye operate, unaye operate, unaye operate kupitia majina, unaye operate kupitia majina, unaye operate kupitia majina. Natumia upanga sasa, natumia upanga sasa, natumia upanga, natumia upanga. Ewe reatani, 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 kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga. Simama hapo ulipo, kasoro walioko mbele, nyosha mkono wako yote miwili. Ni huyo jamaa anakaaga kwenye mikono, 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 anakaaga kwenye mikono. Huyu reatani waga anakaa kwenye mikono, waga anakaa kwenye mikono. Yamkini naweza nisiguse mikono yote, lakini huyu anakaga kwenye mikono, huyu anakaga kwenye mikono, huyu anakaga kwenye mikono, huyu anakaa kwenye mikono. Sema kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga, kwa upanga. Sema ewe reatani, ewe reatani, ewe reatani, ewe reatani, wewe nyoka unayesonga songa, uliyefunika mikono yangu, uliyefunika mkono wangu wa kushoto, uliyefunika mkono wangu wa kushoto, uliyefunika mkono wangu wa kushoto. Sema ewe reatani, uliyefunika mkono wangu wa kushoto, uliyefunika mkono wangu wa kushoto, uliyefunika mkono wangu wa kushoto, ewe reatani, ewe reatani, uliyefunika mkono wangu wa kushoto, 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 ewe Lewiathani uliyefunika mkono wangu wa kushoto, uliyefunika mkono wangu wa kushoto, ewe Lewiathani, ewe Lewiathani, ewe Lewiathani, uliyenizonga zonga kwa sababu ya madai, uliyenizonga zonga kwa sababu ya madai, ewe Lewiathani, ewe Lewiathani, uliyenizonga zonga kwa sababu ya madai, uliyenizonga zonga kwa sababu ya madai, leo, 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 Lewiathani, pamoja una haki, pamoja una haki, pamoja una haki, ewe Lewiathani, ewe Lewiathani, leo, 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 Lewiathani, leo kwa upanga unamalizwa, kwa upanga unamalizwa, kwa upanga unamalizwa, kwa upanga unamalizwa. Ewe Lewiathani, ewe Lewiathani, kwa upanga hapo uliponifunika unatoka kwa upanga. Sema mazingira ambayo yamekupa nguvu ya ewe Lewiathani kunishikilia, mazingira yaliyokupa nguvu ya ewe Lewiathani kunishikilia, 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 ewe Lewiathani, mazingira yaliyokupa nguvu ya kunishikilia leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, unalipwa kwa madai, unalipwa kwa madai ya damu ya ukombozi, unalipwa kwa madai ya damu ya ukombozi. Sema ewe Lewiathani, you have to leave me. You have to leave me. You have to leave me. Ewe Lewiathani, ewe Lewiathani, you have to leave me. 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 In the mighty name of Jesus. Naposema Lewiathani aondoke, system ziondoke, system ziondoke, system ziondoke. Sema ewe Lewiathani, ewe Lewiathani, ewe Lewiathani, nyoka mwenye madai, nyoka mwenye madai, nyoka mwenye madai, uliyeshikilia vya kwangu, uliyeshikilia vya kwangu, ewe Lewiathani, ewe Lewiathani, nyoka mwenye madai, uliyeshikilia vya kwangu, uliyekamata vya kwangu, ewe Lewiathani, you have to leave me. Lewiathani, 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 toka. Prayer point yetu ya pili ni juu ya mazingira yaliyoharibika kwenye maisha yako. Sema kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila mazingira yaliyoharibiwa na Lewiathani, kila mazingira yaliyoharibiwa na Lewiathani, kila mazingira yaliyoharibiwa, kila mazingira yaliyoharibiwa, kila mazingira yaliyoharibiwa na Lewiathani kwenye maisha yangu, na Lewiathani kwenye maisha yangu, leo yaondoke, leo yaondoke. Kila mazingira, kila mazingira. Na mimi nakwambia, inawezekana ni ulipokuwa unasoma shule ya msingi Lewiathani aliharibu. Inawezekana ulipokuwa unasoma shule ya msingi Lewiathani aliharibu. Inawezekana ule mazingira uliokulia Lewiathani aliharibu.
Inawezekana siku unamaliza elimu ya msingi, unamaliza academic level yoyote, unamaliza hatua fulani, Lewiathani alikuja ili usihame, ili usihame. But I'm here today, I'm here today. Niungane, sema kwa damu ya Yesu. Lewiathani, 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 uliyeingilia mazingira nilipokuwa na hama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, nilipokuwa na hama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, ewe Lewiathani, katika mazingira ulipata haki, ulipata uhalali. Leo natoka, leo natoka, leo natoka, leo natoka. Sema ewe Lewiathani, katika level ya mazingira. Nasikia tu hapa kuna watu niunganishe with this grace. Kuna mtu kila ukiomba kuna mazingira gani yanajirudia sana kwenye ufahamu wako na roho yako. Hao unaowazungumza, I release the grace of deliverance. I release the grace of deliverance. Lazima wawe huru. Lazima wawe huru. Lazima wawe huru. Leo wewe ndio Musa wa familia yenu. Huyu Lewiathani lazima aondoke. Kuna mtu anapiga kifua chake na kuna watu wa vifua kama 10 hapo watafunguliwa. Wengine wako mbele, wengine wako online. Nafungua vifua vyao. Nafungua vifua vyao. Maana Lewiathani alipata uhalali hapo. Fire! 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 Saidia. Sema ewe Lewiathani, katika kila mazingira. Nisikilize mwanangu, mtu wa Mungu. Nazungumzia mazingira aliyobeba we kuhama. Inawezekana ulipokuwa unahama kutoka kwenye umri wa kuwa binti kwenda mtu mzima, kuna kitu kilifanyika hapo kikatengeneza anti-marriage, kikatengeneza roho ya kukataliwa, kikatengeneza roho ya kutokuolewa. Hapo wakati unahama, yamkini kuna kitu kiliingia kwenye mfumo wa tumbo lako la uzazi. Yamkini kuna kitu kiliingia. Yamkini kuna kitu kiliingia. Hayo ndo mazingira ambayo mimi nayataka. Yamkini upande wa kwenu watu wanapokuwa wanahamishwa vyeo kutoka cheo kimoja kwenda cheo kingine, kutoka cheo kimoja asaidiwe huyo, asaidiwe, kwenda cheo kingine, ni nini ambacho waga kinatokea? Ni nini watendakazi, angalieni nini ambacho kinatokea watu wanapokuwa wanahamishwa kutoka level moja. Kuna watu wameshikiliwa na nyoka mwenye madai katika kiti cha ofisi ulichopo, katika kiti cha ofisi ulichopo. I transform your life, I transform your life in the mighty name of Jesus. Loposataya, you spirit of snake, you Lewiathani, you have to go. Sema kila mazingira yanayonichelewesha kwa sababu ya huyu Lewiathani, kwa sababu ya huyu Lewiathani, kwa sababu ya huyu Lewiathani. Sema ewe Lewiathani, sema ewe Lewiathani, katika mazingira yanayonizunguka, katika mazingira yanayonizunguka, ewe Lewiathani, katika mazingira yanayonizunguka, katika mazingira yanayonizunguka, achia mazingira yangu, yale mashtaka uliyoyatengeneza Lewiathani yaondoke leo, yaondoke leo, yaondoke leo. Haraka. Sema ewe Lewiathani, yale mazingira mlioyatengeneza yaondoke leo, yaondoke leo, yaondoke leo, yaondoke leo, yale mazingira. Sema ewe Lewiathani, mazingira yoyote yaliyobeba vitu kuzaliwa, vitu kutokea katika maisha yangu, mazingira yoyote yaliyobeba vitu vipya kuzaliwa, vitu vipya kutokea Katika maisha yangu. Ewe Lewiathani, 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 katika mazingira, katika hiyo dhoruba ulioitengeneza, katika hiyo dhoruba ulioitengeneza, ewe Lewiathani, ewe Lewiathani, ewe Lewiathani, ewe Lewiathani, nyoka zingae, nyoka zingae, nyoka zingae, uliyekamata mazingira yangu, toka, toka, toka. Napozungumza kwa habari ya mazingira, namaanisha kusudi lako limebebwa ndani ya mazingira. Mpango wa Mungu umebebwa ndani ya mazingira. Umebebwa ndani ya mazingira. Kuna watu wametengenezewa resistance, wametengenezewa pingamizi katika mazingira yanayowazunguka. And if I will not touch you today, hakuna kitakachobadilika. Nisipokugusa leo, hakuna kitakachobadilika. Hakuna kitakachotokea. Lakini kwa ule upanga nilio nao, mimi nitakaposema nanyosha upanga, wewe utasema out. Are we in agreement? Usikubali kuondoka kabla sijakuwekea mkono. Napoweka mkono wangu juu yako ni ishara ya Mungu kukulinda na hiki nilichokifundisha, lakini ni ishara ya process ya ukombozi. Kama sijakuwekea mkono, kaa katikati. Kama sijafanya the last prayer, kama ni upande huu sijakuwekea mkono, do quick. Hakikisha nimekuwekea mkono. Hii ni vita. Mkono wangu utasimama kama mako, kama ni alama ya kimungu juu yako. Unaweza usione reaction sasa hivi, but something is kimeshatokea kwenye ulimwengu wa roho. Yes. Yes. Hata uwe nani, make sure nimekugusa. Upande huu nimemaliza wote, sio? Upande wa katikati. Kama sijakugusa, do hurry up. Okay, nimemaliza wote, sio? Nataka nifanye the last prayer. Nisubirini kule mbele. Kule tayari? Sina madai na mtu, sio? Huko sina. I want to do the last prayer. Touch. Wengine after today ndio utashangaa manyoka mengi yanakutokea kwenye ndoto. But huu mkono wa Bwana utakudefend. Huu mkono wa Bwana utakulinda. Nataka nifanye the last prayer. I want to do the last prayer. Hii ni ombi litakalovusha watu wavuke kwenye dhoruba. Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Are we in agreement? Weka mkono wako wa kulia kwenye moyo wako. Nyosha wa kushoto. Sema Baba nakutukuza. Sema ewe Lewiathani utokaye kwenye maji, ambaye hautaki chombo changu kivuke, ambaye hautaki chombo changu kivuke, umeleta dhoruba ya mvua iliyobeba upepo mkali, umenitengenezea dhoruba. Kuna eneo natakiwa nihame, kuna eneo natakiwa nihame, kuna eneo natakiwa nihame. Sema lakini leo yuko kuhani atakaye nihamisha kama Yesu alivyotuliza dhoruba, alivyotuliza dhoruba. Kwa mimi napoenda kuomba utasema out. Maana yake kwa Kiswahili toka. Are we in agreement? Tunakubaliana? Watasema tu out. Father, in the mighty name of Jesus, kila dhoruba katikati ya bahari yao, katikati ya bahari yao, katikati ya kuvuka kwao, kila dhoruba Kwenye finance, kwenye marriage, kwenye maendeleo, kwenye biashara, kwenye kila eneo, kila dhoruba, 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 dhoruba kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye uchumi, katika uzao, kwenye kila eneo, kila dhoruba iliyoinuliwa ili usivuke, ili usivuke, ili usivuke, out. My Jesus. Kuna watu ng'ambo yao ya pili ina taarifa njema na hawataki uvuke, hawataki uvuke. I pray right now, wale angels, wale malaika ambao wengine wana heng heng, wanataka kurudi kumwambia Mungu, hatuna uhalali wa kuachilia, hatuna uhalali wa kuachilia. Ukiona kurudia mara ya pili, jua kuna kitu. Hakuna uhalali wa kuachilia taarifa njema, kwa sababu ili joka limekaa kwenye mfumo wa tumbo la uzazi, ili joka limekaa ili kuachilia taarifa mbaya, ili joka limekaa ili kuachilia, ili joka limekaa iliachilia taarifa ya maumivu kupitia taarifa ya maumivu. Ili joka limekaa kupitia taarifa ya maumivu. Ili joka limekaa, ili joka limekaa kupitia taarifa, kupitia taarifa. Ili joka limekaa kuzuia taarifa njema. Hiyo dhoruba ya taarifa, taarifa njema iliyozuiliwa kwenye upepo wa dhoruba, ninaisimamisha, naisimamisha, naisimamisha, naisimamisha. Ninaiita taarifa yako, ewe joka naitwa Lewiathani, achia taarifa, taarifa ya kupanda kwake, taarifa ya kupanda, ya kuinuka, ya kupanda, ya kuinuka, iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe. Kabar, kabar, kabar. Nasikia nitamke hii. Kuna mtu siku yako ya kuzaliwa bado. Siku yako iko mwezi wa 6. Maandiko yanasema nyoka ametengeneza mauti barabarani ili usifike, kwa sababu shehena ya akiba ambayo Mungu alikutengenezea ni ukutane nayo siku mwaka wako utakaobadilika katika msimu huu. Hiko ndicho ambacho amekitengeneza. Hata hali unaoisikia ndani ya moyo wako hauwezi ukamwelezea mtu yoyote. Kuna saa unasikia tu ukiwa, kuna saa tu unasikia nataka kufa, nataka kufa, nataka kufa, nataka kufa, nataka kufa, nataka kufa. Huyu inayemzungumza awe online au yuko hapa, atapiga kelele ya ukunga mrefu sana, atalia kwa uchungu sana, kwa sababu hiyo spirit ya nyoka ina madai, ina madai ya damu, ina madai ya damu, ina madai ya damu. I count up to 3. Roho ya mauti iliyofichwa kwenye umri wake mpya, roho ya mauti iliyofichwa kwenye umri wake mpya, lazima itoke sasa, lazima itoke sasa, lazima itoke sasa, in the mighty name of Jesus. Natumia wa upanga, natumia wa upanga, natumia wa upanga, in the mighty name of Jesus. Mungu ananiambia kuna mtu huko ulikoolewa au ulikozaliwa, watu wote waga kuna vyeo hawavuki. Hata kama kiko kwenye mpango, akitaka kupewa kinahailishwa, anapewa mwingine. Huyo ni nyoka na madai kupitia mazingira. Hawa ambao vyeo vyao havibadiliki wamegota mahali. Ninamtoa huyo nyoka anayeitwa Lewiathani katika mapaji yao ya uso, katika ability iliyoko ndani yao. Namtoa huyo nyoka anayeitwa Lewiathani, namtoa huyo nyoka anayeitwa Lewiathani, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tamka jina lako mara tatu. Tamka jina lako mara tatu.
Unapotamka mimi nakata ile kamba, naikata ile kamba, kamba ya viwango vya kazi, kamba ya viwango vya maisha unavyotakiwa uishi. Ninakata hizo kamba, ninakata hizo kamba, ninakata hizo kamba, ninakata hizo kamba. Na tamka jina lako tena. John Christopher Sembatwa, tena John Christopher Sembatwa, tena John Christopher Sembatwa, tena. Mungu aliniambia I have to bless you. Before I end up any service, I have to speak the word of blessing. And me right now, ninakubariki katika jina la Bwana. Ninabariki mazingira yako katika jina la Bwana. Ninabariki mazingira yako katika jina la Bwana. Ninabariki mazingira yako katika jina la Bwana. Nisikilize Yakobo anayeitwa Israel. Muda wako wa kuwa kijakazi kwa Labani umetosha. Muda wako wa kuwa kijakazi kwa Labani umetosha. After today prayer, baada ya tamko la maombi ya leo, nenda kaongeze kazi ya mikono yako. Mikono yako ikaongeze ulichokuwa unakifanya. Uchumi wako ukaongezeke. Kipato chako kikaongezeke. Labani, umemtumikisha huyu vya kutosha. Labani, umemtumikisha huyu vya kutosha. Labani, achia mifugo yake, achia mifugo yake in the mighty name of Jesus. Yakobo alitumika kama kijakazi kwa Labani, lakini wakati ulipofika mazingira hayakuweza kumzuia. As I speak right now, baraka ya leo, baraka ya leo ni baraka ya mazingira kutokuzuia. I clean all evil spirit in your environment. I clean all the evil spirit in your areas. Nasafisha kila nguvu ya giza kwenye maeneo yako. Labani hatakuzuia. Yakobo alikaa kwa Labani miaka 14, alimtengenezea faida kwa muda mrefu, lakini wakati ulipofika Yakobo aliondoka. Na mimi nasema una nadhiri ya Mungu mbele, una nadhiri ya Mungu mbele yako. Ninakutoa kwenye mazingira yaliyokukandamiza, ninakutoa kwenye mazingira yaliyokukandamiza. I speak arabasataya, I speak blessing, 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 blessing. I speak blessing. You just need the word of God from the servant of God. Yoyote uliyemuona amebarikiwa, ni kuna siku kuna mtumishi alitamka neno, na mimi moyo wangu hauna hiana, moyo wangu hauna baya juu yenu. Kila baraka ambayo Mungu amenipa katika utumishi wangu, ambayo nikitamka kwa watu inakuwa, I speak right now. And a servant of God mwenye agano na Mungu amepewa neno, na mimi Mungu ameniambia kila siku nitamke neno I bless you. Napotamka atakupandisha na mimi atanipandisha. Na mimi nazungumza na mazingira yako yaliyo hold, yaliyokushikilia, mazingira yaliyoshikilia watu wa kwenu, mazingira yaliyokamata watu wa kwenu, yasiyoruhusu watu wabarikiwe, yanayotengeneza hasara, yanayotengeneza hasara. Na mimi nazungumza na hayo mazingira yanayotengeneza hasara, yanahitaji neno la mtumishi, yanahitaji neno la mtumishi. I speak the word of blessing. Milango ifunguke kwa ajili yako, mageti yawe wazi kwa ajili yako, malango yafunguke, malango yafunguke. Between today and next week Wednesday, we will come here with a testimony. Kabarikiwe na viwanja, kanunue nyumba, kajenge manyumba, chochote ambacho ni symbolic ya baraka, nenda kakivune sasa, kakivune sasa. I speak a blessing, I speak a blessing, I speak a blessing, I speak a blessing, I speak a blessing. Baraka ukaa kwenye kichwa cha mwenye haki na kubadilishia identity na kuvika identity ya kuwa mbarikiwa. Chukua sadaka yako.
Do it quick. Ngoja nikufundishe kitu. Ukija kanisani hakikisha umeandaa sadaka yako. Wakati mwingine nakwambia chukua sadaka yako, ni maelekezo ambayo unayo ambayo sitakiwi kupoa. Unapoanza kuitafuta tunapoa. Kuhakikisha wakati wa maombi unakuwa unashika sadaka yako. Simama hapo ulipo. Nilipata shida tutabaki tuelekezane baadhi ya vitu. Nyingine ni critical cases ambazo tutaziresolve very quick and you'll be free. I bless your offering in the mighty name of Jesus. Hiyo sadaka ibebe ishara ya kubarikiwa kwako. Hiyo sadaka ibebe ulinzi wa kwamba roho ya hatari hatainuka tena. Hata akikutokea kwenye ndoto, ni Mungu atakuwa anakuonyesha mbinu ya kumshinda. Any miracle, any miracle, any miracle, muujiza wowote, any testimony, any testimony. I command kila testimony iliyokuwa imezuiliwa na nyoka. I command testimony yoyote iliyokuwa imezuiliwa na nyoka. I command any testimony. Naamuru kila ushuhuda uliokuwa umezuiliwa na nyoka, huo ushuhuda ukawe halisi. Huo ushuhuda ukawe halisi. Huo ushuhuda ukawe halisi. I'm not a motivation speaker. I'm the servant of God. Once mtumishi akitamka kitu, ni Mungu ulizia hilo neno. Baba, nipe watakao testify. Nipe watakao testify. Nipe watakaopandishwa vyeo, watakaopanda kwenye biashara, watakaochumbiwa, watakaovuka, watakaonunua vitu na kumiliki. In the mighty name of Jesus. Mnaokosaga usingizi, na bariki nyumba unaokaa. Haitakuwa kituo cha nguvu za giza, kiwe ni kituo cha malaika wakishuka na kupanda. Sijui atakapofanya, ila nachojua, you are not a loser. You are blessed. You are blessed. You are blessed. You are blessed. I speak grace of all times. I speak grace of all times. Natamka neema ya muda wote. Natamka neema iondoke na wewe. Tumeokolewa kwa neema. Nguvu ya salvation ikazidi kukuweka huru. Wengine hii process ya ukombozi itaendelea. Wengine hii process itaendelea. The whole week utakuwa kwenye hii process. Na wengine within this process Mungu atawapa vya kwenu. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected. Be protected. Be covered. Be protected. Be covered. Be protected. Twendeni kwa neema.